Karibu, hii ni New Trending, chaneli yako bora kabisa ambayo inakufanya wewe uweze kufahamu yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Na jambo kubwa zaidi ambalo saizi lipo ni kile ambacho Fantana anakiendeleza juu ya bwana Simba Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alichokiandika jana baada ya Diamond Platnumz kufanya show juzi kwa mkia jana huko Lagos, Nigeria, ambapo Diamond Platnumz alienda kwa ajili ya kumsapoti Juma Jux kwenye show yake, na show ilienda vizuri kabisa, lakini Diamond akiwa jukwani anatumbuiza aliweza kuweka manjonjo kidogo kwa kuweza kuchombeza kwa mashabiki kwamba anatamani sana apate mwanamke kutoka Nigeria, na ndipo ambapo mashabiki wakaweza kupaza sauti zao wakisema kwamba hapana, wewe hatukupi kwa sababu wewe ni playboy. Diamond akasema kwamba mimi ni playboy, mbona mimi nina mwanamke, kwani hamjui mke wangu? Basi pale ndipo ambapo shabiki mwingine akaweza kutaja jina la Fantana kwa sauti kubwa sana kwamba Fantana ndo mke wako. Na baada ya Diamond kusikia jina la Fantana akauliza Fantana, na wengine pia wakaweza kutaja kwamba Zuchu. Sasa kitendo kile Fantana moja kwa moja inaonekana clip ya video ameitazama kwa namna nyingine tofauti. Yeye akaja moja kwa moja kumshukia vikali bwana Diamond na kumwambia kabisa kwamba aachane moja kwa moja kutaja jina lake kwa sababu amekuwa akimzungumza sana, hakauki mdomoni mwake, wakati yeye anadai kwamba ana ndoa, lakini ndoa yenyewe ni batili, yani ni feki, haina uhalisia wowote ule. Sasa kitendo cha Fantana kuizungumzia ndoa ya Diamond na Zuchu kwamba ni feki, lakini pia akaendeleza tena kwamba ni drama tu za mitandaoni ili mradi waweze kuonekana kama wameoana, lakini hakuna ukweli. Nje hapo pia Fantana aliweza kuzungumzia hata swala zima la pete. Kuna pete ambayo Zuchu aliweza kuiposti, pete ya almasi ambayo Diamond Platnumz kaweza kumnunulia, tena ikiwa ni original kabisa na zawadi nyingine mbalimbali, lakini Fantana pia ameweza kuikosoa vikali hiyo pete na kusema kwamba ni pete ambayo cheap sana, yani ya bei rahisi, alafu pia sio original, ni feki, wala hata haionekani. Sasa katika haya yote Fantana pia aliweza kutoa onyo kwa Diamond kwamba ukiendelea kunizungumza basi nitakufuata Tanzania haraka sana. Sasa kitendo kile kiliweza kufanya mitandao ya kijamii kuweza kulipuka na watu wengi kuzungumza sana habari za Fantana. Na kwa uchache ni kwamba Fantana na vita ya maneno hasa Instagram ni fundi kwelikweli wa mitandao. Tunafahamu jinsi ambavyo alivyoweza kutikisa vilivyo kipindi cha msimu ule wa reality TV show ya Netflix ya Young Famous and Africa, na Fantana mule ndani aliweza kutisha kwelikweli, ambapo Fantana alionekana kunogewa kabisa na penzi la bwana Diamond, lakini Diamond alikuwa na Fantana kwa ajili ya kumnyamazisha baada ya kuona anajishaua shaua sana. Kwa hiyo yeye ili kuamua kumnyamazisha na kumfunga mdomo, basi ilimbidi atembee naye, alafu akaja baadaye akampotezea na kumbwaga. Muda huo amembwaga, Fantana amekolea zaidi na penzi la bwana Diamond. Ikabidi hata Zari pia akaweza kuingilia kati na kumwambia kwamba huyo mtu ambaye unampenda wewe, mimi huyo nimeshazaa naye, alafu namfahamu vizuri na ana mchumba wake yupo huko Tanzania anaitwa Zuchu. Kipindi hicho kabla Zuchu na Diamond hawajaweza kuoana. Sasa yale pia yaliweza kupelekea maneno kuwa mengi sana na kuchambana kulikuwa kwingi kati ya Fantana pamoja na Zuchu, Fantana kumshambulia Diamond, team Diamond kuweza kumjibu Fantana, na mashambulizi yalikuwa ni makali kweli kweli, hadi ikapelekea msimu uliofuata Diamond na Fantana kuwa mbalimbali, tofauti na vile ambavyo walivyokuwa mwanzoni. Sasa leo Fantana amekuja na jingine tena, na saizi hii sasa ni fedhea kwa bwana Diamond Platnumz kwa sababu kauli ambayo kaitumia si nzuri. Kaweza kuweka picha ya bwana Diamond akiwa yupo kwenye gari wakati anaelekea Lagos, Nigeria, alipokuwa airport alikuwa amebeba kibegi fulani hivi, kipochi fulani hivi ambacho tunaambiwa ni cha gharama kubwa, lakini pia mavazi ambayo Diamond Platnumz kayavaa tunaambiwa ni zaidi ya mamilioni ya fedha ametumika hapo. Sasa Fantana ameweza kudhihaki kwanza hiyo picha, kisha ameweza kuandika kwamba Miss Diamond, yani Miss huwa inatumika kwa mwanamke, lakini yeye kamuita hivi Diamond. Sasa hii imekuja kuwavuruga kweli kweli mashabiki wa bwana Simba na kuona kabisa kwamba alichokifanya Fantana hapa sasa anaanza kukosea na amevuka mipaka, na ili ni tusi kwa mwanaume kumuita Miss. Japokuwa wachambuzi wa mambo na kwa jinsi ambavyo caption ile Aliyoiandika Fantana inaonekana kabisa kwamba ni mwanamke ambaye alipenda sana Diamond, lakini pia anaumizwa sana na yeye, hivyo saizi ameamua kutoa kile ambacho kipo ndani ya moyo wake, kwa sababu sumu ikizidi sana basi inakuwa ni tatizo, inabidi itoke. Kwa hiyo kwenye kutoka, Fantana anaonyesha kabisa kwamba ana maumivu mno na Bwana Simba, kitendo kile ambacho alimfanyiaga kwa kuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mfupi, alafu baadaye akaja akamwacha moja kwa moja. Sasa katika hili watu mbalimbali wameweza kuweka maoni yao, ambapo wengine wameweza kumshambulia Fantana, wengine wameweza kucheka na kufurahi kuona kwamba tusubiri sasa jibu la Diamond ambalo atakuja kulijibu. Ambapo huyu mmoja yeye kaandika kwamba da, kwa hiyo hapo mnaona kamsifia au sijaelewa jamani. Mwingine naye kaandika kwamba tuliofurahishwa na Pisi Fantana tujuane hapa. Mwingine naye kaandika kwamba huku video ya Mbosso, Marioo, Simba na Yanga, mechi ya mashabiki, huku Diamond na Fantana, I say Gen Z wanajaa kwenye mfumo kabisa wa entertainment, naona ikishinda. Mwingine naye kaandika kwamba watu jamani, inakuwaje tena huyu dada mbona wa moto hivi? Mwingine naye kaandika kwamba amuoni kama kamtukana hapo Lukuga, hebu huyu dada mnyooshe tena mara nyingine tena ili anyooke. Mwingine naye kaandika kwamba da, hivi huyu Fantana ana kitu gani? Mbona anatafuta anatushika pabaya? Mwingine naye kaandika kwamba we Fantana usituletee taharuki tafadhali. Haya, mwingine naye kaandika kwamba shida yao kubwa ni kuwa na Diamond, lakini baadaye wakiona mambo yamewageukia basi wanaanza kumtukana. Mwingine naye kaandika kwamba nachoka mimi, nachoka baba yenu, nachoka kabisa. Haya, mwingine naye kaandika kwamba sasa itakuwaje Zuchu aingilie tu ikati, maana hii vita ya mume wake anadhalilishwa inakuwaje? Mwingine naye kaandika kwamba Mondi uzuri alisha ichapa hii mali, kwa hiyo haina shida. Mwingine naye kaandika kwamba da, yani huyu anaonekana kabisa kwamba bado anaumizwa na penzi lake. Haya, Mondi tunakusubiri Mtandale, tunajua haupoi. Mwingine naye kaandika kwamba hivi mwanamke uchokozi ataacha lini? Maana kila siku yeye tu. Haya, mwingine naye kaandika kwamba da jamani, kibegi chenyewe kizuri kabisa, lakini huyu kakiwekea na virangi vya papo. Mwingine naye kaandika kwamba hii ni kiki, tumeshaelewa wanaandaa msimu mpya nini, mbona kama Fantana na Fosi bifu vile. Mwingine naye kaandika kwamba kwa hili basi naamini kabisa kwamba Mondi yuko nyuma ya mchezo, mbona kama haleti mashambulizi? Ingekuwa kweli Mondi angejibu kinoma. Mwingine naye kaandika kwamba da, kwa dharau za Mtandale tusubiri tutaona mambo yake, huyu dada atajuta kwa nini amemwita Diamond Miss. Haya ndo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa na mambo ni mengi kweli kweli. Mtazamo wako wewe ni upi katika hili? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kikubwa subscribe kwa mengine mengi zaidi.